Ataka rangi gani ili tuchinje? Allahu musta'an. Kwa hivyo adu ila suali Musa maratan thaniya wastamarru fil jidal. Mara ya pili sasa waje kwa Musa umwambia tena jambo, waendelea kujadiliana. Wakamwambia Musa, hebu tumwambie Mola wako atubainishie rangi. Rangi gani? Musa alayhi salatu wassalam akamwambia, qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un lawnuha tasurru an-nadhirin. Musa akasema yeye anasema, Mola wenu asema kuwa ng'ombe huyo ni wa manjano, ng'ombe wa manjano safra, tena faqi'un lawnuha, na rangi yake imekoza yang'ara kabisa hivi, njano, hana rangi nyingine, yani kimuona hivi wang'ara, rangi ya manjano, tena huwapendeza wanaomtazama, kila anayemwangalia pia. Wewe unaje ng'ombe rangi manjano? Tuseme Kiingereza sema goldish hivi, kama ama yellowish. Ukimwona yule ng'ombe akufurahisha, watamani umtizame. Hamtafuteni, si mwataka kujua rangi? Ha, rangi ndio hiyo. Ha. Wao tena si rangi tu, na wao wanaomtizama wapendezewa namna yule ng'ombe alivyo. Wa hadha tashdidun min Allah alayhim, na hapa Allah subhanahu wa ta'ala awatie uzito. Kwa nini? Uqubatan lahum, hii ni kuwaadabisha, kwa sababu wao ndio waliojitilia uzito. Wewe ukiangalia al-baqara al-asfar qalil, ng'ombe rangi hii ambayo imetajwa hapa ni wachache sana, tena iwe asfar al-faqi', hadha nadiru al-wujud, ni kitu nadra sana kupatikana. Iwe ile rangi yake ya njano hivi ya ng'ara, na kimwona mtu yafurahi akimwona. Na ikiwa yule mwenye ng'ombe ashajua hizi habari, atamuuza bei gani? Ashajua nyinyi hamwendi isipokuwa ng'ombe ni huyu tu, kama ng'ombe wake kwa mfano, akajua oh, kaumu nzima nyinyi mtaka huu ng'ombe, haya mtanipa ngapi? Hapa pia wataja wanaovioni katika kisa katika Israiliyat kuwa kiukweli huyu ng'ombe alikuwa ni wa kijana mmoja yatima, ana sifa hizi zote zilizotajwa na bado kuna nyingine tutataja. Yuko mahali fulani Allah amtakia riziki, tutakuja kumtaja hapa. Kijana tu yatima anaye ng'ombe, lakini bado hajakamilisha zile sifa. Washambi wa rangi, sio hiyo rangi yenyewe ishakuwa na uzito ndani yake. Banu Israil wakakariri tena, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, sema hebu tuombee Mola wako atupambanulie ni vipi hali yake huyu ng'ombe, bado kidogo tumechanganyikiwa. Allahu akbar. Haya, innal baqara tashabaha alaina, hakika tunaona huyo ng'ombe wamefanana, wako wengi kama hivyo, yani kusema wako wengi, hebu pambanua zaidi. Yani wataka awe unique yule ng'ombe, pambanua zaidi. Wa inna insha Allahu la muhtadun, na kwa yakini insha Allah, Allah akipenda tutaongoka, tutamjua ng'ombe na tutamjua yuko wapi. Ndio baadhi wanavyosema lau kama hawakusema hii insha Allah pia wasingempata yule ng'ombe na wasingemuona yuko wapi, kupata tabu sana. Sasa hapa yaja sifa nyingine, qala innahu yaqulu, Musa akasema, yeye anasema, Mola wenu asema, innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ard, kuwa huyo ni ng'ombe asiyetiwa kazini kulima ardhi. Si ng'ombe wa kulima, huyo ng'ombe hafanyi kazi, sababu ng'ombe hutumika kulima, huyo hatumiki kwa kazi ya kulima. Wala tasqi al-hartha, wala kumwagia maji mimea pia hatumiwi katika nini, kuburuza, kama kwa mfano maji katika kumwaga kwenye mimea. Tena musallamatun la shiyata fiha, mzima hana baka, Hana alama yoyote kuwa labda mkatika hivi ampungua kitu, awe mzima, la shiyata fiha, hana alama yoyote nyingine, rangi ile ile ya kung'ara, usisahau rangi ile ile, kisha asiwe na alama yoyote. Qalu al'ana jita bilhaqi, Banu Israili waambia sasa umeleta haki, sasa umekuja na maneno sawa sawa. Kuanzia mwanzo ulikuwa unakuja na batil, sio? Sasa ndio kuja na haki. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akieleza hapa kuwa Banu Israili wakakariri kwa Musa mara ya tatu, tuambie Mola, tumwambie Mola wako tubainishie hali ya yule ng'ombe, asaimatun hiya au amila, awe ni ng'ombe hivi hivi wafugwa ama yuwafanya kazi. Ng'ombe gani katika ng'ombe aina ni yupi? Ni yule afanyie kazi ama yule ng'ombe tu yuwafugwa hivi afanyishwi kazi? Inna al-baqara al-mawsufa bikawnihi wasatan fil umri baina al-ajuz wal-musinna, yule ng'ombe uliotajia ambaye yuko katikati, si mzee si mtoto, rangi yake hivi, kathirun, hawa ni wengi, sisi tushachanganyikiwa. Kisha tukuhakikishia sisi ewe Musa, insha Allah sisi tutafanya kile tulichoamrishwa kwa sifa za yule ng'ombe ambao tueleza. Kwa Musa ndio akamwambia huyo ng'ombe ana wasifu wa kwanza, si ng'ombe ambaye afanyishwa kazi ya kulima. الوصف الأول أنها غير مذللة للعمل في حراثة الأرض للزراعة، ni ng'ombe ambao hakuwekwa kwa ajili ya kufanya kazi ya kulima. والوصف الثاني، sifa ya pili, annaha ghairu muaddatin lisaqi az-zar', awe ni ng'ombe ambaye hakuwekwa kwa ajili ya kutia maji mimea. والوصف الثالث أنها خالية من العيوب والنقائص والآفات. Wasifu watatu, awe yule ng'ombe hana aina yoyote ya aibu wala upungufu. والوصف الرابع، نصفة nne, ليس فيها علامة من لون آخر يخالف سائر جلدها, awe hana alama ya rangi yoyote nyingine, la shiata fiha, hana alama ya rangi yoyote nyingine ambayo ni kinyume na ile rangi yake, mwanzo kwenye kichwa mpaka kwenye mkia awe rangi moja. Kwa nini wamepewa ng'ombe na sifa hizi za ajabu sana? Wanaoviona sema wa hadhihi al-awsaf fi al-baqarati sababuha annahum shaddadu fashaddada Allahu alayhim, sababu ni kuwa wao wamejitia uzito, Allah subhanahu wa ta'ala akawatia uzito. Wa dinu Allah yusr, na dini ya Allah ni sahali bwana, dini ya Allah ni nyepesi. Wataamuq fi suali al-anbiya madhmumun, na kule mtu kuingia kutaamak katika kuwauliza mitume wa Allah ni jambo ambalo limesimangwa, si zuri. Msione kuwa Banu Israil baada ya kuambiwa hapa na kusema alana jita bilhaqi, kwa sababu walikuwa hawana lingine la kusema. Yani hapa ndio wamfika mwisho. Sasa tuseme, tumwambie nini Musa lingine katika hizi sifa? Na tushamaliza zote. Ule mjadala wetu sasa unkomea hapa. Si kuwa wamenyamaza kwa sababu wamenyamaza mwisho kwa sababu hawana lingine la kusema, washayasema yote. Ndio akamwambia alana jita bilhaq. Oh, sasa wewe umeleta maneno ya sawa kabisa. Lakini lau kama wangelikuwa na swali lingine wangeuliza. Hivi ndivyo walivyokuwa Banu Israili, wangelikuwa na lingine wangeulizwa. Na hao mfano na wale watu leo, kuna baadhi ya watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ansema ufanye kadha, hikma yake ni nini? Kwa nini? Wewe nani wewe wataka kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuamrisha? Man anta, wewe nani? Ikiwa wajua hiyo hikma fabiha wa ni'mat, hujui ni juu yako wewe kufuata. Na wengi katika hao unaowaona wauliza uliza hii kwa nini hii, wengi hawa hawafuati. Alafu mwisho auliza kwa sababu hataki kufuata. Lau kama ataambiwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamesema kadha wa kadha wa kadha, juu yake ni nini? Sami'na wa ata'na, ufuate.
Kwa nini? Ilikuwaje? Kuna mmoja umwambia, bwana wajua haifai kuvaa isbali, nguo yako kuiburuza haifai. Mimi nataka kujua hikma yake nini. Wajua tuamrishwe jambo isipokuwa kuna hikma ndani yake. Sasa tukwambie hikma gani? Au usichafue nguo yako, akamwambia hivyo, au hivi na hivi, sio ukaanguka bwana, kikanyage hivi uanguke, ndio hikma hizo. Allahu aalam, sisi tujui, tumeamrishwa hivyo basi. Yatosheleza kwa kutekeleza ni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu hiyo kila mtu bwana, nasikia kuna hadithi zingine zinasema khuyala. Siku moja niko Hadramut kule Tarim, ile markazi ya hawa khurafiyina Dar Safta, waita Dar Mustafa, kadhalika Dar Safta, pale nje na mwana mmoja Muindonesia amevaa kanzu, huyo mwanafunzi aburuza vibaya sana, aburuza kanzu chini. Ta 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 ta, ya akhi ليش ما ترفع ثوبك? Sasa yeye atakusema khuyala, yani mimi sifanyi hivi kwa kibri. Unaona? Asema la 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 la, ana ma sawaita hadha khulaya khulaya. Allah imtihani sana. Ukimwona mtu ashindana katika jambo ambalo ameamrisha Mtume sallam, anashabah na hawa Mayahudi walipokuwa. Maadamu lile jambo limethubutu kuwa Mtume sallam ansema wewe huna amri, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sisi hatuna khiyari. Nani amesema? Mtume Muhammad sallam, sam ala al-ain wal-ra's. Alizungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya akhi, Rasulullah alayhi salatu wassalam ndio aliyezungumza bwana, hatuna khiyari sisi. Ukija ukiangalia mfano wa Banu Israili, kisha uje uangalie mfano wa masahaba wa Mtume sallam, utaona baun shasi', tofauti kubwa kabisa. Utajua kuwa hawa ni watu Allah amewachagua. Masahaba wa Mtume sallam Allah amewachagua. Kwa hawa mabwana wakawa hali yao ni hivyo. Waliposhindwa sasa na hoja hawana tena na kusema, wakasema sasa umeleta ubainifu wa wazi kabisa ambao hauna mushkila wowote, wasf daqiq, wasifu ambao haiwezekani kumpata isipokuwa ng'ombe huyo tu. Hapa laja lile jambo, yule ng'ombe aliye na sifa hizi alikuwa ni ng'ombe wataja wa kijana mmoja yatima. Babake alifariki, hakumwachia mali yoyote isipokuwa ile ng'ombe. Allah subhanahu wa ta'ala akamtakia yeye hii riziki. Banu Israil katika kutafuta wakampata yule ng'ombe baada ya tabu. Na ndio maana hapa Allah subhanahu wa ta'ala akilizungumzia hili jambo sema wama kadu yaf'alun fadhabahuha, basi wakamchinja yule ng'ombe. Wama kadu yaf'alun, na walikaribia kuwa wasifanye hivyo, kwa sababu ni ngumu sana kumpata ng'ombe ana sifa hizi. Yani walikaribia kumkosa yule ng'ombe aliye na sifa hizi. Wama kadu yaf'alun. Na pia kadhalika walikaribia hii pia za kubeba maana hivi, walikaribia kutofanya amri hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha ya kuchinja nini? Ya kuchinja huyo ng'ombe. Likathrati shukukihim, sababu wanashaka shaka sana Banu Israil na taraddud, na amri ya Allah inapokuja wako nyuma katika kuitikia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataqa'usihim an alistijabati li amri Allah, walikuwa amri ya Allah inapokuja wako nyuma, hawataki kutekeleza ile amri. Na kadhalika ugumu wa kumpata yule ng'ombe mwenye sifa kama zile, walikaribia kutompata wasiweze kufanya lile jambo. Kwa upande zote mbili, yule ng'ombe walivyompata, wataja wanawavyuoni na hizi katika Israiliyat. Kwa yule kijana alipoona jamaa wamtaka sana hawa, akamwambia mimi namuuza kwa dhahabu Masharti tena, akishachinjwa ile ngozi yake ichunwe, ijazwe dhahabu kama saizi ya yule ng'ombe, kisha mnipe, ndio nitawauzia. Wengine wataja aliwaambia hivyo, wengine wasema kwa kilo za yule ng'ombe apimwe na dhahabu wampe. Yaani ilikuwa ni ngumu kwao kumpata, mpaka kwenye bei wakauziwa bei kubwa sana, na hawana namna isipokuwa lazima wampate kwa sababu lile jambo lilotokea. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha, na mlipomuua mtu kisha mkakhtalifiana kwayo, kwa hilo jambo. Hiki.